It's your girl Belinda Lifard, and we are back again kwenye Game Time, ambapo ukiingia YouTube kabla hujafanya mambo mengine yoyote yale, unatakiwa kwanza uende uandike Belinda Lifard pale kwenye search, alafu itakuja pale channel yako pendwa kabisa, and then una subscribe, alafu una turn on notification, alafu baada ya hapo una share with friends and family kila sehemu, and then tunaendelea kuangalia Game Time na Belinda Lifard akiwa pamoja na wageni wake. Leo basi kama kawaida ambavyo siwagi peke yangu na nakuwa accompanied na some special people, niko na rafiki yangu. Guys, I'm so so happy, very excited kwa sababu it's been 11 years, miaka 11. Last time tumeonana 2009 wakati tunamaliza O level form 4. Tuanza form 4 alafu baada ya pale hatujaonana tena, lakini we've been in touch kwa tunaona ile social media sijui hapa na pale, ila live live kuonana leo sasa baada ya 11 good years. Niko na Rachel, my friend Rachel, karibu.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia.
Umependeza. I love this hair. Eh?
Asante.
Itabidi kwa kweli uniconnect tufanye mambo.
Yaani usijali.
Na mimi nipendeze ni damsh.
Sawa.
So, before we get started, hatutakuwa na Rachel peke yake. So nitamwacha Rachel kama ambavyo mimi nimemtambulisha Rachel, nitamwacha Rachel amtambulishe mgeni ambaye ameniletea leo, and then we get started kwenye game time. Wewe hapo ambao unaangalia ili uweze kuenjoy na kufurahi. Rachel, hem tuambie, tupe mambo.
Mm.
Nitajie jina, nisije nikakosea kutaja jina. Eh?
Haya, jina lake anaitwa Calvin.
Calvin, okay. Aha. Calvin, karibu sana. This is game time. Nimefurahi guys. Thank you so much kwa kuja. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki.
Na sisi tunashukuru.
So, we have some good content. So, nataka tusipoteze muda, twende tukaanze game yetu. Hii ni board yako Rachel, you see it's pink. Na hii hapa kwako Calvin, you see it's blue. So, tutakuwa tunafanya hivi. Nina maswali kadhaa hapa, machache tu nitakuwa nauliza and then mnaandika majibu yenu hapa na hapa. Baada ya kuandika majibu, tuta reveal kwa wanaoangalia. Sawa sawa? Okay. Ila mtaki kuibiana. Yaani kila mtu usimwibie mwenzake. So, usio kaka Rachel unaandika hivi, Calvin anaona afu akaibia jibu lako Calvin, yes. Make sure you hide it. Kama unafanya mtihani wa taifa. Tutaanza guys, we are going to start our game time. Niko na Rachel pamoja na Calvin. Swali la kwanza kabisa. Are you guys ready?
Yes.
Ready, ready, ready?
Ready? Sijajua jinsi ya kutumia this pen.
Okay. So, here it is.
Ah, okay.
You write, you erase.
Ah, thank you.
Tunaendelea, yes. Okay, karibu sana. Swali la kwanza. Who is more romantic kati yenu? Na hapa nataka complete honesty kabisa. Usijipendelee mtu, yani usijipendelee kabisa. Ukweli unaujua. And then tuta confirm majibu yenu yatatuambia. So you can write who is more romantic, if it's Rachel or if it's Calvin, utuambie who is more romantic. And you write your name and your answer and I'm waiting. Nasubiri mkiwa tayari mniambie. Ila msiibiane majibu. Sawa? Okay. Sawa. Haya haya haya. Haya haya haya. San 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 san. Digi digi din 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 din. Okay, tayari guys. Let me see. Okay, let me see. Okay guys. Okay, so naweza reveal kwenye kamera. Hapo mnaiona? Okay, Kevin amesema Kevin, who else? Uko very confident eh? Today. Kevin guys amepata. Maana Rachel naye amesema Kevin eh? Kevin, yani umetisha. Maana jibu ni kwamba like who else? Eh, Rachel, who else? Okay guys. So guys, I think yeah, I'm so impressed. Yeah, we girls can also be romantic, but kudos, kudos Kevin, eh? So next question. What is the best memory ya nyinyi wawili? Yani wewe Rachel, sio lazima zifanane. Ila wewe kama wewe, you write down your best memory, na wewe Kevin, you write down your best memory, alafu tutaangalia kila mtu, you know? Haimaanishi kwamba zifanane, you just write down what is the best memory za kwenu ili tuweze kupata ideas na sisi wengine kutengeneza memories. Creating some memories, you know? Nyinyi pale nyumbani ambao mnaangalia sasa hivi wakati wanaandika, well, you know, we're getting hints, tunapata ideas mbalimbali kama nyinyi hapo, hata kama ni watu wazima sana, you can spice up things, you know. Haya mambo sio kwamba ni ya vijana peke yake. Kwa hiyo yeah, tunapata ideas. Mimi mwenyewe binafsi napata ideas ya ku create memories. So I'm waiting ili tuweze kupata kujua what is the best memory ya wao wawili ambao Tuko na hapa, we're here with Rachel and Calvin. Guys, mkiwa tayari mniambie. And then tuta reveal tena what is the best memory ya kwako wewe about you two. Ten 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 tiki tiki ting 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 ting. Okay, tayari. So kwa sababu ladies first, tutaanza kureview ya Rachel. Okay, Rachel, so tell us. Hapo Rachel amesema, okay, you reveal. Rachel amesema, my first birthday with Calvin, I got a picture of us as a present. Oh, so mimi sijaelewa kwanza Rachel. Hapa wewe ndo ulipewa picha ama wewe ndo ulitengeneza picha?
Mi ndo nilipewa.
Oh, yeye ndo alikupa. Ah, kweli, who else? Eh, ndo maana aliongezea ile. And then you, Calvin, wewe hapo, what is the best memory ya kwenu? Okay. Tuone. First official date at Cape Town Fish Market. She smiled her whole heart. Oh, she smiled her whole heart out. Okay, guys, I'm so much impressed, guys. So, mmeona mambo hayo? Kuna Calvin yeye kwake first official date. So, mmepata my ideas watu kule nyumbani. Eh? Rachel kuna zaidi amepata. Calvin umetisha sana, Rachel nawe umetisha sana. You smiled your whole heart out. I love that. I am so impressed. Next question, guys. Wakati mna clean your boards. Nani mtundu zaidi? Of course, in a positive way. Yani, nani mtundu zaidi kati yenu? If it's Rachel or Calvin, mniambie hapa sasa hivi. Na nyinyi mnajijua. Na kama ni Calvin sasa hivi ujiandikie tena who else? Uiongezea. Usisahau. Ila kama sio, anyways, tajua. Ila mniandikie nani mtundu zaidi kati yenu. Kati ya Rachel na Calvin. Nani, you know? Yeah, anajulikana kabisa. In a positive way, he or she is kind of naughty, you know? So I wanna see, I wanna know. Na muwe wa kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, guys. Kama ni wewe, jitaje. Kama sio wewe, mtaje aliyemhusika. Mkiwa tayari mniambie. Tiki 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 ting ting. Tiki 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 ting ting. Mkiwa tayari mniambie. Tiki tiki ting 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 ting.
Lazima kuandika mmoja.
Kama wote ni watundu, mnajiandika wote. Lakini sasa mimi namtaka yule, kuna yule ambaye anakwaga, yani like lazima huyu anaweza akaa 9, huyu akaa 10. Ame exceed kwa moja. Mkiwa tayari mniambie ili tuweze kureveal. Alafu tuendelee na next question. And this is game time, guys. Wakati tunaendelea kusubiria, do not forget to subscribe kwenye YouTube channel yangu. Do not forget to follow us on all the social platforms. Tutaweka pale jina ni Belinda Lifard, guys. Belinda. Lifard ni Lifard. Kwa hiyo ukiingia pale YouTube, hakikisha unaandika Belinda Lifard, alafu una subscribe, una hit notification bell. And then after that, do not forget to comment down below. I know nyinyi mtakuwa mna maswali na mtakuwa mna majibu. So pia usisahau ku comment hapo chini. Una comment jibu lako. Wewe kama wewe unatamani tuendelee kuweka what are the questions in the game. Lakini pia kwa haya maswali ambayo tunaulizana unaweza kuwa na majibu yake. So comment down below. Maybe best memory ya wewe na mpendwa wako, maybe your family, your loved one, your husband, your wife, your girlfriend, anybody. Don't forget to comment. So revealing time, tunaanza na Rachel, tuanze na Calvin sasa hivi. Nani mtundu? Calvin amesema Calvin but rarely. Hapa amejitetea. Eti Rachel tuone. Rachel yeye amesema Rachel slash Calvin. Okay. So kwa hii rarely I can translate this kwamba hiyo ambayo ikiwa so rarely mtu anakuwa Rachel seti. All right guys. Anyways, so we are going to the next question. Hii hapa next question, wakati mnaendelea ku clean your boards, mnaendelea kukumbuka. What is the most embarrassing moment ama situation ambayo imeshai kukukuta? Sasa hapa you can choose any, either mkiwa wote ama mkiwa hata kama yani like maybe ulivyokuwa mdogo, lakini any situation ambayo yani that was the most embarrassing. For example, mimi nakumbuka wakati niko shule ya msingi nishai, oh, so embarrassing guys. Anyways, it was a sad thing, lakini embarrassing at that moment. Nilidondoka, nilikuwa shule, nilidondoka mbele ya uwanja wa mpira, afu watu wanacheza mpira na sketi ikafunuka bu. Kwa hiyo you tell us what is your most embarrassing moment? Eh? Uiwaze hapo, uifikirie.
Tuambie what is your most embarrassing moment ambao unaikumbuka, yani ile like kila ukikumbuka yani ni hivyo, yani inaendelea ku roll on your mind vile. Na wewe mtazamaji ambaye unaangalia, tuambie nawe pia kwenye comment kama unakumbuka kitu yani moment ambayo ndio ilikuwa yani like ukiikumbuka ni ilikuwa aibu aibu tupu yani. Mfano wakati wageni wangu wanaendelea kufikiria, mimi nyingine ambao good things zote nilikuwa bado mdogo guys, sio tu uzima ni huu. Hiyo ndio namshukuru Mungu. Kwa hiyo sidhani kama watu watakuwa wanakumbuka sana. Mfano ile nilodondoka sketi ikafunuka, I hope hakuna watu wanaokumbuka. Lakini nyingine ambayo ishawahi kunitokea, nakumbuka nilikuwa mdogo, sijaanza hata shule ya msingi bado. Nilikuwa sijaanza shule ya msingi. Si nilikuwa nimeanza shule ya msingi, sikumbuki vizuri, nakumbuka nilikuwa mdogo. Alafu nikaa nimelala sebleni, si unajua mtoto anaangalia TV. Nimelala pale sebleni. Nimepitiwa na usingizi yani. Ila tukopo tuko na ba mkubwa, ba mkubwa kama ba mkubwa nitiangie, si kama atakuwa anakumbuka. Ba mkubwa alikopo ndo tumekaa naye kwenye kochi moja, alafu mimi nimemwekea miguu. Why? Hey. Mimi sijui nilikuwa naota nini guys. Lilitoka bomu pale. Kwenye usingizi, yani bomu liliniamsha mimi mwenyewe. Yaani mwenyewe nakumbukaga. Na nilikuwa mdogo guys, mpaka leo nakumbuka. Yeah, so muendelee kukumbuka, muendelee kutuambia na nyinyi mnaoangalia. So wakati Rachel anaendelea kuandika na Calvin anaendelea kuandika, na nyinyi hapo ambao mnaangalia sasa hivi kwenye YouTube channel ya Belinda Lifard, muendelee kucomment hapo. Hebu niambie, what was your embarrassing moment ambao ukiikumbuka unasema da, I say ile ilikuwa ni noma yani, eh? Endelea kuandika hapo na wewe tukomentie hapo, and then tutaendelea kushirikishana, keep commenting your questions, your answers, na pia embarrassing moment ambao unaikumbuka ama best memory ya wewe na mpenzi wako. Keep sharing with us. Tunaendelea kufuatilia and I keep reading all the comments guys. Thank you so much kwa kuendelea kusubscribe, kutufollow na kila kitu. Mkiwa tayari niambie. Mkiwa tayari, mko tayari?
Mbona
Ngoja kwanza. Wewe hauna embarrassing moment.
yaani unajaribu kufikiria.
Azidi. Azidi.
Uh-uh.
Jamani Rachel, kweli kabisa.
You should give me another bonus question.
Hamna tabda. Hamna tambusha kudondoka mbele za watu, hamna. Ajai. Mimi nazo nyingi. Why do I have so many embarrassing moments?
So hapa embarrassing inabidi iwe inanihusu mimi.
Calvin unaye?
Kama inanihusu mtu mwingine inakuwa sio.
Wewe lakini si unaye?
Mm.
Do you have ya kwangu mimi ambao
Mm.
Yes, au Calvin atupe embarrassing moment. Hamna siku ambayo Rachel amewahi kukuwa embarrassed labda mbele za watu. Hamna kitu ambacho amesha kufanya, labda utupe bonus answer.
Mm, hapana.
Hapana.
Mm.
Basi Rachel tutampa swali lingine. Guys, kama wewe inabidi sasa Rachel tutafute, tumtafutie huyu nini. Anyways, zinakuja automatically. Kwa Rachel yeye hakumbuki. Calvin anaomba share na sisi.
Mm.
Mimi nimesha share na nazo nyingi guys.
Sasa mimi ya kwangu mimi nilikuwa nimeshare hii, nafikiri kama ni out of point.
Out of point.
Maybe sikuelewa the concept of the question.
Hebu tuambie.
Mimi ni share tu embarrassing moment ambayo ilinikuta kwenye daladala. Kwa niingia kwenye daladala nikakutana na ule mtu, unajua ile asubuhi unaenda ofisini unakimbia kwenye daladala alafu ukakaa next na mtu ambaye anakuwa ana kijasho. Kwa hiyo that moment hapo mtu akawekea mkono shingoni hivi. Kwa hiyo nakumbuka ni complain kwa Rachel the whole week. Yaani kila siku nilikuwa na complain hiyo kwamba leo nimepanda gari.
Jamani, ulimwona sura huyo mtu au unaweza ukawa unakumbuka uikumbuke? Kwa mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Mwanaume.
Mm. Kwa hiyo ni occasion ya kusema unakutana na watu wengi sana kwenye public transport.
Yeah. Anyways, lakini basi fanya hivi kwa sababu Rachel hakuwa na embarrassing moment.
Yes.
Tufanye ime balance. Na wewe umeshare na sisi hii hapo, yes.
Imebalance. Okay.
Kwa hiyo tufanye ime balance. Sawa. Mimi guys ndo kwenye this ka session, kwenye this ka question nimeshare kushare my embarrassing moments. Ila mimi ninazo nyingi guys.
Ehe.
Hizo ni chache. Inabidi siku nifanye a whole episode ya my folder embarrassing moments. Mimi jamani sielewi.
Ah.
Anyways, so kwenye swala la questions tumemaliza. Right now tunaingia kwenye ki part 2 cha game yetu ambayo it's also very interesting, ambapo nitaelezeni in summary. So we are going to do this. Mimi nitaandika, nitachukua kwa mfano let's say kwa upande labda wa Rach, nitaandika jina, neno hapa, sorry, nitaandika neno. Alafu wewe nitakuonyesha ila Calvin atakuwa hajaliona. And then Nita step back like this. Itabidi umpe hints Calvin ili akutajie ile neno nilofanya nini niloandika hapa.
Okay.
Na Kevin naye ikija upande wako nikiwa na another word tutafanya hivyo hivyo, sawa? Okay, so now kwa sababu ladies first, I'm taking the board naandika. Tutaanza na Rachel kwanza. So Rachel, ufanye hapa sasa ndo teamwork hapa. Maana ni nyinyi ndo mtananiliu, yani teamwork yenu ndo itafanya. Yes, nimekumbuka. Naeka timer guys. Unatakiwa hizo hints uwe umeshampa ndani ya 15 seconds. Sawa?
Mm.
Yes. So my first word, ngoja niandike hapa. So get ready, ndani ya 15 seconds inatakiwa uwe. Aya, ngoja sasa Kevin usije ukaona maneno naandika hapa. Aya, nishaandika. Rachel kashana, nataka niweke timer sasa hapa ili nikisheka timer inakopo tayari. Nikisema go unaanza kumpa hint, sawa?
Mm.
Inabidi sasa hapo muangaliane, sijui mfanyaje, mtajua wenyewe. Okay, let's go.
Rachel loves me. Eh? You love me. I love you.
Mm.
Bingo, umepata. Calvin amepata, umetisha sana. Hapo ngoja, umepata. Rachel ni mtu wa hint mzuri au uliguess tu? Amekupa hint vizuri? Eh?
Sio sana. Nimetia uwezo binafsi.
Umejiongeza yani. Ah, Rachel shika, nampa sasa na naandika ya Calvin sasa hapa. Ngoja nije. Okay, wait. Rachel siangalie. Na wewe sasa nione uwezo wako binafsi hapo kwenye kutoa hints. Yeah, hii inatosha. Aya, ngoja sasa nikiweka timer nitakwambia. Naweka timer sasa hivi. Start.
Diamond Platnumz nickname.
Ding.
Simba.
Oh, umepata. Mko vizuri? Okay, nakuja nyingine. Au hizi ni rahisi rahisi. Haya, ngoja niweke nyingine. Niweke nyingine. Haya. Oh, umeiona? Umeona? You have 15 seconds kumpa hints ya neno liloandikwa hapo and the time starts now.
The nani nini? Mineral, the only mineral ina nani Tanzania.
Gold. Tanzanite.
Bingo! Umepata. Guys, si nimeweka nani vya rahisi? Haya, nabadilisha. Sasa hivi tunaingia kwa Calvin. Naandika neno alafu atampa hints Rachel, sawa? Kwa hiyo Rachel siangalie sasa hapa.
Angalia.
Haya. Haya, ngoja niweke timer ili sasa tuweze, and the time starts, you have 15 seconds kumpa hints Rachel aweze kujua ni nini kimefanya nini kimeandikwa hapo. And the time starts now.
A series of movies about cars. The star who played Bloodshot.
Ting, ting, ting. Timer inakuja. Ting, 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 ting,
What?
A famous actor died.
ting, ting.
One of the famous actors died.
Oh God. Fast and Furious.
Bingo! Umepata. Umepata kabisa kabisa kabisa. Umetisha sana. Okay, so ngoja niweke neno hapa la Rachel. Sasa hivi ni zamu ya Rachel, atakuwa anampa hints Calvin, alafu Calvin atakuwa anasema ni neno gani limeandikwa hapa. In 15 seconds. Hizo hints inabidi zitolewe in 15 seconds. Okay, ficha hapo asione. And then the timer starts now.
Chakula napikaga sana.
Wali, Makande,
Ngoja tusikie imekuwa nafikaga sasa ni ndio.
Pilau.
Bingo, bingo, bingo. Umepata.
Rachel anapikaga makande kumbe.
Sana, sana.
Ah, Rachel wewe unaniita, mimi napenda makande.
Kweli?
Eh, napenda kande.
Basi nitakuita. Nitakuita sijali.
Jamani kweli, yani mimi napenda kande jamani. Yani napenda kande.
Ila wanapika tu, wanapika on Sundays.
Eh.
Utafikia mama wa Kiafrika.
Okay, so our next participant ni Calvin sasa hivi. Calvin ni mtaalamu wa sema Rachel, sasa hivi umetuwakilisha vyema wanawake kwenye kutoa hints. Sasa hivi ni Calvin, lete niandike alafu umpe hints. Nione sasa hivi sasa ndani ya 15 seconds. Hapa kuna Yaani hii ni rahisi. Haya. Time eti inaanza. Jamani. Time inaanza now.
African leader ambaye ni famous kwa kutumbua.
Magufuli.
Guys, heshima kwa Calvin kwa kutoa hints amepata guys. Hii hapa. Kwa hiyo bana, I say imenifurahisha sana. Yaani hints ziko very clear kabisa yani. Haya, tunaenda kumalizia neno la mwisho sasa hivi ya Rachel kumpa hint Calvin. Haya, sasa tunaenda kumalizia neno la mwisho. Rachel kumpa Calvin. Aha. Haya, hii hapa. Haya, sasa. So, tunakuja kwenye timing. Jamani, inabidi ninaniliu niwe na stopwatch ya niliu. Haya sasa, and the time starts now. 15 seconds, mpe hint. Ah, anaona.
Mm?
Ehe, mpe hint tayari time imeanza.
Hivi sasa itakuwa gumu sana.
Ah, ehe. Nikusaidie saidie hint.
Nisaidie saidie.
Mwambie kwanza ni kitu gani ama kina fall kwenye nini, kama let's say kama ni msosi au ni movie au ni series au ni nini.
Okay, ni series. Mhm.
Aya.
Series ambayo umeangalia.
Ehe, afu iko kwenye category gani?
Good.
Ina ya mkono, ya love story, ya comedy au ya nini ya nini?
Comedy.
How I Met Your Mother.
Guys, niko nafanya teamwork kidogo na Rachel, and that is the series ya How I Met Your Mother. I mean that's the answer, yeah, ambao hint alikuwa anatoa na Calvin amepata. So that's it kwenye game yetu hapo tumemaliza. Kwenye game time ya leo tulikuwa pamoja na Rachel na Calvin, and I've enjoyed guys. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi. Thank you so much for coming. Asante sana Kevin. Na naamini kwamba tutaendelea kukutana tena na tena. They'll be back some other time, I believe that. Lakini pia wewe ambaye unatuangalia sasa hivi, hebu keep commenting hapo down below. Endelea kuacha comment yako hapo. Maswali, majibu, subscribe, what do you want us to see next ama what do you want us to do next? Mambo kama hayo. Yani let's keep interacting. Tuendelee kuinteract. We are reading all of your comments. Usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe na usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Usisahau kwamba kila Sunday Game Time inaruka inaenda hewani ili uweze kuwa na Jumapili tulivu, alafu wiki yako kuanzia Jumatatu unaanza vizuri kabisa na mambo moto moto. Thank you guys so much for coming. Until next time, don't forget to subscribe and share with your family. See you.
Thank you.
Ciao ciao.